Je, wajua kwamba mikebe ya plastiki inatumika kutengeneza mikoba ya aina tofauti tofauti? Hebu tafakari haya. Kuna kundi la vijana huko Malindi ambalo linatunza mazingira na kukusanya plastiki na kuzitumia kwa kuunda bidhaa tofauti tofauti ili kujitafutia riziki. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kevin Mutai, amini usiamini, mkoba mmoja unagharimu shilingi 18,000.
Ni katika maeneo ya Bontwani mjini Malindi ambapo tulivutiwa na duka hili lenye jina la Kitaliano Mondo Solidari Onlus. Na hapa ndani kuna biashara ya aina yake. Wanatumia plastiki kama vile beseni zilizotupwa au hata matairi ya magari kutengeneza mikoba na bidhaa mbalimbali.
Hii ni plastiki ya oil ambao huwa tunanunua moja kwa 40. Na huwa pia hii nayo tunakata, tunatengeneza hivyo hivyo mikoba.
Wananunua plastiki hizo kutoka kwa vijana wanaokusanya kutoka maeneo tofauti tofauti kabla ya kuzigeuza kuwa na thamani. Ni kazi inayohitaji ujuzi wa aina. Haihitaji hata mashine spesheli, ila tu ni vifaa kama vile makasi na ujuzi wa kukata na kushona.
Kila mtu ajue kwamba hizi waste si za kwamba zirushwe, ni waste zinarushwa, nyingine zinasaifanya. Kila waste ambayo inarushwa inatumika. Kama hiyo taya tumetengeneza ni kwa kiti, so kila kitu ambacho kinarushwa ni pesa.
Mji wa Malindi unatambulika kama kitovu cha utalii. Wageni wa humu nchini na wale kutoka mataifa ya kigeni wanazuru sana eneo hilo kujivinjari. Wanasema wateja wao wengi ni watalii wa nje, hasa wale wanaoagizia kutoka nchini Uingereza.
Mkoba mmoja hapa ni 18,000. Zote hizi ni 27. Kuna kubwa na ndogo zimechanganywa, so kuna kubwa kuna ndogo.
Hizi ni baadhi ya juhudi walizoziweka ili kuhifadhi mazingira, ikizingatiwa kwamba plastiki zimekuwa kero sana hasa kwa wanyama baharini. Hatua hizi pia zimekuwa nafasi kwa vijana kupata tija, wakitarajia kujiendeleza kwa kubuni ujuzi zaidi wa kuendeleza sanaa hii, sio tu mjini Malindi bali hata ukanda mzima. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.